Hizi raha kuna do zinakwambia jo money itakupatia freedom.
Mm. Si hata kulikuwa na the rich fool. Nakumbuka manyali.
You guys, hizo vitu umesema ni ukweli kabisa. Because mi nilikuwa naonua, wow, St. Bridget's Primary School. Alafu nikikuja kwa keja, mother alikuwa amebuy kaposta kengine kameandikwa "The roots of education are bitter." So nikisoma naona ndio maana na but the fruits.
Ah, sweet.
You guys, nakacheki naona yenyewe nafaa kupigwa.
Iko Nini
Iko nene.
Iko nene.
episode 330, tukisema like, subscribe, hit the notification button, tell a friend to tell a friend, sindio?
Yeah.
Yeah, alafu kabla tuanze, of course lazima tukuremind kuwa this is the time ya kuingia hapo Linebet, sindio?
Mm-hmm.
Ingia linebet.com, tumia promo code EKONENE kama hujaitumia before, alafu utapata 100% bonus. Na apart from that, ile kitu yote umeshinda ndio unapata, unajua like ukisetika so na odds ni 2.2 unapata 220 yako, haupati ati juu ushuru imeenda hapa z, unapata ile pesa unafaa kuget, na hiyo ni kwa linebet.com na promo code ni EKONENE.
Yeah. Mm-hmm.
Na pia hizi raya naziuliza jo, Sunday umeekelea timu gani? Kila mtu akasema ameekelea Spain, eh?
You guys niko España. I'm with Spain cause
Sasa inabidi you guy tuingie Spain. Inabidi. Unajua hiyo tunaitambua sababu ile time World Cup ilihostiwa hapa, hao ndio walibeba.
Yeah. Okay. Alafu najua ni ile zile za to score anytime you guys. Nafaa kuingia hapo Linebet alafu ni seti to score anytime Lamine Yamal. Umtoi, unajua kuna picha umtoi akiwa na nanijo, akiwa na Messi. Messi aliendaga kumuona kakiwa katoi jo, kako kwa bathtub jo.
Yeah.
Messi akaguza hiyo maji jo.
Yeah, he messed around.
Yeah. You guys unajua, You guys unajua kitu inafanya nafikiria kwa nini Maradona hakuja kuniona akaingiza mikono kwa you guys, that's all it takes, man.
Yeah.
Saizi yeah.
You guys don't know who nani alikuona.
Mi raha yenye ingekuja kuniguza ni ile raha ya Gor. Ilikuwa inaitwa Peter Dawo, you guy.
Yeah, alikuwa amepasua wavu.
Yeah.
You guys, kwa hizo siku jo tulikuwa tunaamini ati raia imepasua wavu, si ndio?
You guy,
Yeah.
Ilikuwa hiyo.
Ilikuwa hivyo you guy. Kuna wasi walikuwa wanasema ati ameruka, amepita hizi raia zingine. Unajua tulikuwa tunasikia kwa radio.
Yeah.
Yeah.
Ruka juu, paa juu ya wachezaji wote.
Yeah, amepita nao.
Piga kichwa. You guys unajua.
Ruka.
Lakini unajua ilikuwa nini? Ilikuwa ni Africa Cup something. Kuna cup Gor ilishindaga
Yeah.
Ilikuwa ni Champions League ya Africa.
ya Africa. Ilikuwa 1987.
Walipiga Zamalek you guy.
UK kulikuwa na hiyo picha jo. Unajua tulikuwa nayo kwa sitting room jo. Peter Dawo ameruka, amechapa hedi jo UK. Ilikuwa ile iko nini?
You guy ilikuwa against Zamalek.
Yeah. Sina naambia ira jo.
Gor ilichapa Zamalek.
Okay, unaona ucheki.
Hauoni green jo. You guy, hata huoni umevaa green. Ira nafikiri imevaa green tu juu ya line, but kumbe pia ni ya kukumbusha juu ya Gor Mahia.
You guy, unaona hiyo picha yenye unasema?
Yeah.
Ilikuwa kila mahali.
Yeah.
Ilikuwa kila mahali, si nyi peke yenu. Mpaka kwa hoteli za Githare. Imebandikwa hiyo you guy. Ilikuwa mpaka kwa calendar.
Yeah. Ilikuwa mpaka kwa calendar jo.
Yeah.
Unaangazia siku za calendar, kulikuwa na kalenda kalikuwa kanaambia, alafu unakafunua hivi alafu unakafinya unaweka kwa wall jo.
Mm. Yeah, unakafinya na
Because hiyo kitu imenikumbusha kuna time nimego on a rant, majuzi, hamkuwa, but niligo on a rant juu ya Murkomen.
well.
Na nilikuwa nasema siku hizi ni nini jewelry inaitwa nini jo? Watch, eh? Because watch kitambo ilikuwa na kazi.
Yeah.
You guys ukitaka kujua kitambo vitu zilikuwa serious.
Mm.
You guys kulikuwa mpaka na calendar jo. Ulikuwa unaiweka hapo alafu hujui date. Uko leo ni Thursday ama ni Wednesday?
Mm.
Uko like hey.
Leo Thursday ni ngapi hii mwezi?
Alafu mnasahau mko mnasahau kuka flip. Unakumbuka hiyo?
Nakumbuka you guy. Nakumbuka you guy jo. Kuna raha yangu ilikuwa inatengenezaga sana. Siku hizi hana job, ni printer tao jo. January you guy alikuwa anakafunga jo. Nilikuwa napata tu hapo, natengeneza calendar ya hii kampuni. You guy anaziprint tu. Siku hizi anaga wera.
Yeah.
Makampuni hazimpatii you guy.
Yeah.
Juu hata kwa maofisi, kwa ofisi ungekataa kupewa calendar jo. Na kampuni like
Kila kampuni ilikuwa inatoa zake.
Yeah.
kwanza hizi raya za insurance. Yaani umetoa calendar na mjatupe.
Yeah.
Calendar politics ilikuwa ina play part jo. Ilikuwa inaonyesha na who is with you for the rest of the year.
Ilikuwa ina play part.
Yeah.
Yeah.
Walikuwa wana take advantage sana, walikuwa wana take advantage.
Those were those days, man. Those were those days.
Yeah.
But time flies, 'cause ni interesting sana.
Mm.
Like mtoi wangu, I don't even know cash anajua hata kalenda inakaje.
Mm.
Okay, sana najua kalenda ya phone, But a real calendar, na ni kukaa chini na yeye nimuulize, unajua calendar ni nini?
Yeah.
Unajua kule 1987 babako alikuwa
Lakini kibonga about 97 na inakaa mbota ilikuwa respected, eh?
Yeah, yeah, mbota ilikuwa respected.
Jota si 97 masaa ilikuwa ni ya Ngilu.
Kwa ni masaa.
Yeah, Masai ilikuwa ngilo jo. Yeah. Alafu unajua
6 o'clock.
Nakumbuka mother alikuwa anakam nayo. Mother alikuwa anakam na calendar December kitu tarehe 24, you guy. Kamekunjwa kamekelewa hapo. Tutakaanika mwaka iki.
Yeah. Then akakumbuka. Mi kitu ilikuwa inanibamba ni vile hiyo kitu nimesema Rapture. Unaona vile kulikuwa na kale kashimo alafu ni kama bati. So ukiflip lazima kate kafinya ndio
Yeah. Ukakata.
Ukafinya kaingie.
alafu uirudishe jo. Uko like yeah, jo, serikali ya Moi jo. But vile tumesema jo, hapo kijana anaitwa Lamine Yamal.
Yeah.
Hii raya ni ndogo kabisa, iko 16 years and something, eh? Hii ni raya majuzi jo.
Yeah, iko 16. By the time anacheza final atakuwa 17.
Yeah. Oh, ana nini? Birthday itakuwa imefika?
Yeah. Yeah.
Oh, okay. Wacha tucheki vile.
Ni July baby.
Yeah, wacha tucheki vile itaenda. Vile tumekuambia the best odds of course utapata kwa linebet.com. Eko nene.
Iko nene.
Ekanene.
Alafu the same thing, nilikuwa on this like individual rants zangu. So one of the things that I also ranted about ilikuwa ni story na nani? Ilikuwa ni story na ubuda anaitwa nani? Farah Maalim. So Farah Maalim of course alidu ile story yake akisema that angekuwa kwa gava angedilisha wase 5000 daily, si ndio? Ufala ashatokea akasema tio ni AI. Hizi mafala zinachukuaga AI na wakaji. Si tunakaga chini mpaka saizi niko na lumbar hypodolosis ni juu ya hiyo. Hakuna AI ya kuedit. Lazima ukae chini ufanye kazi peke yako. So but in the process nikaenjoy GACHAGUA, nikasema GACHAGUA ni clown. You guys, after niseme jo GACHAGUA ni clown, jo nilishtuka jo. Kuna raha inaitwa Peter Thuo. Peter Thuo iliniuliza, uko na shida gani na watu wa mlima? Nikashindwa like, uko na shida gani na watu? You guy, alafu kuna you guy, alafu wacha hiyo jo.
Yuko kona noma gani na sisi?
Kuna raha inaitwa Boniface Wachira. Boniface Wachira jo pia ashaniambia hiyo story like, why do you have so much bile against GACHAGUA and people of the mountain? So unajua I have two people of the mountain, you guy. Kumbe niko na bile na sijuangi jo.
Guy tell us.
Zinyi nataka mniambie jo.
You guy mean people of the city, but wazazi ni mountain.
Nakuwaga passive aggressive, eh?
Wazazi ndio wa the mountain, you guy.
Yeah.
Nimetembea huko mara tatu nne. Nikiwa mdogo nikaona huku life, you guy.
Certificate yako ndio iko huko.
Kuzo yangu aliniamshaga 4, you guy. Nasikia chor chor chor.
Yeah.
Kumbe raia inakamua ng'ombe.
But
But me, I've been on record.
yeah.
I've been on record kusema this whole thing has nothing to do with GACHAGUA.
Yes.
And before finance bill, GACHAGUA alikuwa anataka tu a share of the nini instruments of power.
Yeah.
Alikuwa anataka ndege yake, sijui nini. It was never about watu wa mlima, it was about he himself. Nakasema they are calling me a villager. Wananiambia sijasoma.
Wananitukana.
Yeah, so hizo ni zile vitu. It was never about si watu wa mlima waliambiwa they are villagers. Si watu wa mlima waliambiwa hajasoma. Unacheki?
Yes.
Akichukua kale ka sanduku akienda nini, kale ka empty box akienda nayo nini, si alikuwa anasema like he's an honest man, like he doesn't need all hii magari yote.
Na kale alipanda nako ndege.
So it was all about him. So when it came to nini, when it came to finance bill, of course it was a non-issue.
Yes.
It was a non-issue. Na ile kitu inamkasirisha ni hii maandamano hata haijamjengea CV. Unacheki, because it was never about him.
Yes.
Alijaribu kuingia lakini
Yes, actually even by the time he was nini, alichaguliwa kama running mate wa nini, running mate wa Ruto, every Kikuyu was like, because he felt like he won't deliver.
Yeah. Yes.
Unacheki? So that was the room. Yeah, that was the atmosphere. Na si ati nadanganya. Kwa sababu ataki nini, Azimio wakiappoint Martha Karua, wase wengi walisema hii imeenda, hii imeenda, hii imeenda, hii imeenda. Because yeah, that was the nini, that was the atmosphere.
Okay, but swali ni kwa nini msee anaweza watch video nikibonga juu ya GACHAGUA na feel nikaa na attack the mountain?
Na si kitu tunaficha.
Unajua hii ndio mentality nilikuwa nasema kwa Kenya after protest mbili tatu walisema tribalism imeisha.
Yeah.
Tribalism haijaisha juu kama raia inaweza chukua mi kusema Riggy G ni clown. Ila hayo ni clown.
Mm. Mm.
Ushanotice hata vile niko na mi example nilipatiana ni kina Terence. Kina Terence wakidu video za umse waga amevaa oversized coats, oversized nini. Unakumbuka nani anaitwa nani ule msee mwingine KK mwenyewe akidu video zake mpaka si ati alikataa kumeet KK juu watu walimwambia yeah, anamdisrespectigi.
Mm. He's shaming the
Mm.
Cause ni clown. Wewe utakuwaje vice president wa country na ubonge juu ya watu wa mlima? Usha notice hata nani Ruto.
Mm.
Usha notice abongagi juu ya hii Rift Valley.
Mm.
Like yuko busy giving them jobs lakini aongei.
Mm. Yeah.
Usha notice anawapatia but anacheza chini.
Anacheza chini eh.
Mm.
GACHAGUA unajua ni vile ye unajua ako na raya ziko na power kwa mlima. Na raya moja waga inampatia sleepless nights ni Uhuru you guy. Akisikia hata Unye amebonga hata amekohoa statement kutoka immediately.
Yeah.
So I think ndio maana waga ana focus na mlima hiyo design. Juu kompe huko iko very high.
Mm.
Yeah.
Kuna raya kaa kina Moses Kuria waga wanamuattack daily.
Yeah, ni cheki majuzi jo amemuita the president of the Republic of Mathira, you guys. The Federal Republic of Mathira.
Gani athira.
Nacheki. So yeah, ni Mathira.
Hizo raya za mlima,
Yeah.
raya za mlima zenyewe ndio mkosea heshima. Hata wewe hujamkosea heshima.
Yeah.
Raya za mlima ndio zinamkosea nini?
Yeah.
Heshima. So politics ya huko Mount Kenya vile muiona, you guy iko na kompe ingine jo si ya kawaida. Kuna akina Ndindi Nyoro hao pia wanajiita viongozi wa mlima.
Yeah. You guy, lakini history ya Ndindi Nyoro. Na hii lazima tusome, wacha tubonge.
Talking about dead.
Jo, hii ni a legend. You guy, hii ni allegedly jo, you guy. Mimi sikuwa najua naitwa Samson jo.
Yeah.
Mimi sikuwa najua naitwa Samson. Ulikuwa unajua naitwa Samson?
Is he?
Zi.
Hey jo, suliche kila kitu nilishare on.
Is he?
Niliona you guy.
Na vile tunasema jo, hizi zote ni allegedly na sisi tunaifanya tu strictly for humor.
Niliona you guy.
So Ndindi Nyoro, don't forget, Iko Nini is our business and we are Iko Nini. Okay, I don't know.
Podcasting is our business.
Yeah, jo, so you get jo waswa share kitu fulani ya Dede. I think niliend up sikuwa tag kwani kwa hiyo story jo.
Ya hosi ile ya hosi.
Yeah, ulitutag.
Yeah, kwani sioni jo kwa
Nilitag you guy, niliona. Niliona you guy.
Tag.
media zangu jo, kusioni.
Samson Dede.
Ilikuwa ni Samson.
Iko kwa my retweets.
Yeah.
Samson Dede.
Wacha nitafute jo, 'cause hiyo kitu nilifind ikiwa funny sana, but hey, you guys jo, raya za Kenya ziko na za ovyo yani. Yani raya zimejam na serikali mpaka zinatafuta like your private records za nini?
Yeah. Hiyo
Ilikuwa imeandikwa nini?
You guy ni Aga Khan Health Services Kenya.
ni hosi gani? Oh.
Mnamo tarehe 19th December 2021.
Yes.
Na pale hivyo ni referred by self.
Oh.
Patient's name Mr. Samson Ndindi Nyoro.
Yeah.
Gender male. Alafu pale hivyo ni heading sex examination, semen examination.
Okay.
Investigations, patient's value na reference range. So of course wameandika quantity, consistency, reaction, and then microscopic examination, sperm count, motility active. Yeah, whatever.
You guys
So pale conclusion, of course kuna zenye zilikuwa nile 52 and 50.
Piga sentence ya mwisho ndio tunangoja.
Yeah, hiyo tunangoja.
Pale kwa mwisho,
Yeah.
note, patient suffers from azoospermia, complete absence of sperm in semen.
We.
Yeah, complete absence.
The complete absence, you guys.
Okay.
Inaitwa azoospermia. That is A W A Z O O alafu spermia. Yeah. Complete absence of sperm in semen.
Azoospermia.
That is,
Okay, damn.
You guy.
You get, lakini unajua sasa hii sasa, what is this supposed to prove?
I don't know if it's doctored.
Yeah, 'cause I mean, na assume ni fake.
We don't know. Really, allegedly.
Na assume ni fake, lakini hata tuseme ikiwe ni real, mimi najua siwezi jali.
Oh.
Unaweza tokea tu sasa siwezi zalisha watoto sasa nini? Sinaamka. Take. Ian, sinaamka.
In a rise with the occasion.
Yeah? Na ikiamka si wanapiga nduru. Shida iko wapi?
You guy, shida inakujia.
Yeah.
Labda uko na watu kwa nyumba.
Oh shit.
Alafu daktari niambie ilianza lini sawa?
Okay.
Kama mnasema sina sperm na ni mtu nimelea mpaka university. Niambie ilianza lini unajua? Right, unajua right ilienda DNA.
Eh. You guys, so uko na kadego kejani. Unajichukua ni heir to the throne, eh? Ngoja kutoka leo. Enda uliza mamako. Yeah, kwa sababu au samaga nini, ma wife ndio ujua like una raise nani, but nilifind ikiwa funny sana that raya saizi imeturn everything into war jo.
Yeah.
Mpaka saizi I think ukienda nini Kienda hosi kawe ni politician.
Mm.
Fakwenda pale joka unknown John Doe.
Mm. Mm.
Hakuna kitu yote ina deal na sura.
Mm.
Naambia wewe deal na hiyo part ingine. Sitaki kujua wewe ni nani.
Eh.
Sasa shida ni kama wewe ni Murkomen atajua na watch.
Mm.
Ama kama wewe ni nani?
Eh.
Oscar Sudi atajua na Maybach. Like he was dropped in a Maybach. This has to be Oscar Sudi. Because otherwise saizi nini medical records za raia zitaanza kutokea jo.
Mhm.
Eh, zitokee zote you guy. Wacha watu wajuane. Wacha watu wajuane. Juu pia mimi sasa inafaa niende nichekiwe. Kama kuna ugonjwa kama hiyo kosa sperm you guy.
Mm.
You guy uko na mbegu mingi hapa nje.
Na sisi
Yeah.
You guy ukikosa hata inafaa kuwa like it's good for the country jo. You guy ime jaza dunia hapo tu unafanana nayo hata haiwezi kataa. Yeah, you notice.
Yeah.
Wakani tu photocopy jo. Hata you guy hata hawezi kataa.
You guy inafaa niende. Hii inaitwaje hiyo test?
Yeah.
Hebu soma hiyo nini tena? Nini sperm ya?
Ni sperm test.
Yeah.
Sperm examination.
Mm.
Mm.
Mi lakini inawezekani.
Oh, so hiyo examination kunaendaje? Una
Yeah, see, lakini kama there was naweza dispute if there was total absence of sperm in semen,
mm. Mm.
Sperm inamaanisha ile sasa ya kuzalisha.
ile kuzalisha, so the
So unatoa
Mm.
fluid unatokwa.
the fluid is there but hakuna.
Mm.
Okay.
Lakini sasa huwezi zalisha. Si ni kama matasa tu.
Yes, ni kama I think ile hata ukifanywa ile wakikata your vas deferens.
First
Inaitangwa nini jo? Vasectomy.
oh.
Vasectomy.
Ukifanywa vasectomy bado mtu kuna kitu mtu hutoa, but sasa
Mm.
Yeah.
hainaga ile whatever. Kuna kitu hutoka bado you get.
Yeah.
Yeah, si ndio? Bado unaweza kuwa jo.
Kwa hivyo wanakata kamshipa tu ka.
Okay, kuna kamshipa kana kato lakini something has to come out you get.
Ah.
Otherwise si wote tungeenda hapo tuko kata vas deferens ndio nilikuwa nikichapana usiku mzima.
Okay.
Yeah, bado jo umekatwa vas deferens you guy na bado wewe ni 1 minute man jo.
Eh, hiyo ndio kitu waga inafanya tunaogopa you guy.
Haitaki kujua. There's no vast difference you
Unajua raya za mtaa zilikuwa zinasema, unajua ukienda vasectomy mtu hutoa hewa you guy.
Yeah.
Tulikuwa tunaingiza jembe jo.
Ni kunyamba tu.
Eh, ndio unanyamba.
I never.
Yeah, unanyambisha. So kulikuwa na hiyo, kuna raia ilisema jo niko na shida na watu wa mlima.
Mm.
But mi sina shida yote na watu wa mlima. Na naweza sema kuwa siku zangu za uhuni wasichana wa mlima walikuwa wananipenda sana.
Umelimana serious.
Tulilimana na wasichana wa mlima hii guy. Mi nakuwa on record jo nikisema history raia husema ati mademu wa mlima jo wako boring kwa bed.
Eh.
Kwa kwendeni huko jo you guy.
Mm. Ah.
Mi funny enough like one of the worst CVs niko nayo jo ni dem Kamba jo.
Okay.
Alichoma picha kwa kitanda jo nikashindwa hizi ni nini jo.
Mm.
Lakini mademu wa mlima gawa ameenda Pornhub ameona vitu
Mm.
Mm.
zingine jo ilikuwa iko nene.
Eh.
Wa mulima waga wamejitrust you guy.
Yeah.
Eh?
Eh.
But talking of mlima, wacha tubonge jo umse kabla turudi kwa politics eh? So kuna Bishop Alan Kiuna alidedi. I think alidedi on was it on Tuesday?
Yeah. It was confirmed dead on Tuesday.
Yeah. So raya zimekuwa zikitoa za ovyo jo. Sijui kama mlicheki meme jo. Kuko na meme fulani jo ya karaya kameweka bucket mbele.
Mm.
Mm.
Alafu raya ingine inagonga hiyo bucket
Mm.
Mm. Oh, kicking the bucket.
teke.
Kicking the bucket.
Imeandikwa Bishop Kiuna je.
Eh.
So history ya Bishop Kiuna, I don't know vile mnaiangalia cause na sijui vile mtamourn Bishop Kiuna. So where Ian, how are you going to mourn Bishop Kiuna? Who do you think was he? Is he someone we are going to miss as a country? And yes, unamchukuaje?
Okay, first of all, ni condolences to the family.
Yeah.
Because all said and done is he was a breadwinner, you get to whatever, na of course watu wake. But to the country, I don't think so.
Yeah.
Yeah, to the country, I don't think so. Because for me naona ni he was ni zile church flashy flashy.
Yeah.
Yeah, because ni prosperity gospel.
Mm.
So ni msee mwenye I couldn't see, I could if I was a faithful, if I was a msee wa church, msee wa faith, I would see the lifestyle before I see heaven. Nacheki. So it's all about glamour na nini na si place maskini watorokia parokia angeamua inue mkono
Mm.
Yeah.
Ah, tulikuwa tuko welcome.
ama angepeleka shida zake. So for me hiyo ndio ili overshadow like his ministry, unacheki. So I don't think like Kuna vitu, kuna ile kitu ama alistand on something, because you know as a religious leader you're supposed to stand for something, useme yes,
Stand on business.
Mm. Mm. Mm.
useme iliaje, like I disagree na hii move ya hata hizi raya zingine naonanga the Commission of Churches amesema like we've decided pana hii ni raya ilikuwa tu pale. Of course alifanya biashara yake. Did he get money from it?
Yeah.
Guy, kuna time wase walikuwa wanaona sijui machopa na nini, alikuwa ametumia a lot of money.
Mm. Mm.
Kulikuwa na homecoming yake akisema he went for treatment, ili cost more than half a billion, just shy of more than half a billion, na the treatment was successful.
Yeah.
I don't think 6 months imeisha.
Okay.
Yeah, so
'Cause hiyo story ya nini, I think wacha ni kupause kidogo jo. Hii raia inasemekana ilitumia around 640 million kujisave from cancer.
yeah. Yeah.
At this point I have to ask, you're a preacher. You believe there is life after death, yes?
Yeah.
There is heaven. Okay, at what point do you just leave the money for your family, you care? Like 640 jo kujiokoa alafu bado uishie. So saizi kuna muhindi fulani yuko pahali, yuko kwa beach somewhere in New Delhi jo, you guy. Yuko kwa beach akinusa mavi jo. Nini pesa yote ya JCC? Like mi na feel ni kama it's a very harsh thing to say, but I feel like at some point lazima u accept death ni inevitable.
Yeah.
So hakuna haja uache familia yako bila do. Nyinyi mtatoa tu do vizuri kabisa. Mko, okoa Mwafrika, okoa Mwafrika. Niona, imefika ngapi? 640 million. Nipelekeni India na 4 million, hiyo ingine furahia maisha.
Yeah.
Kae naandika mpaka will. Enjoy life. Life is to be enjoyed.
Mm. Mm.
Na sign. Because umse, si alikuwa, he was a Christian preacher. He
Mm.
Yeah.
believed in life after death. According to him, this was not the end. Si ndio? Unajua mi najua, like mi niko, this is the end.
Mm.
Yeah. Mi naambiaga jo, like if I have any thoughts, my last thought goes, I thought my late. Na sahiyo niko yeah. Sahiyo niko 107. Niko, I thought my late. And I was like, kwani huyu mi kijana mdogo na kufa nini?
Eh. Mm. Ay, ay,
So
You get
ay. Mm.
na cause mi najua ikiisha imeisha. Ye alikuwa na believe there's somewhere else to go. The Lord is waiting for him. There's going to be a lot of milk and honey.
Yeah.
As he waits for this other kiuna tukuja, kutakuwa na kakiuna kengine pale kanampatia vitu.
Mm.
Mpatia kiuno.
Yeah.
Mm.
So you guys
Mm. Ah, you guy, mimi unajua mi nilikuwa namsikiza tu.
sikia.
Maskini wa parokia.
Eh. Unajua alikuwa kuna time nilienda kesha hapo kwake because remember ile time yenye tulikuwa na wewe ghetto, alikuwa na church hapo.
You guy.
Hapo nini?
Eh.
Oh, nilikuwa fikiri ulienda keja yake jo.
Yes.
Si church ilianzaga hapo mahali tulikuwa ghetto pale mwisho.
Ilikuwa pale opposite Morning Blue.
Okay.
Eh.
Okay.
Bas. Eh.
Yeah.
Opposite hiyo area nini yako.
Mm.
So hiyo time alikuwa hapo church kakiwa kadogo you guy. Niliendaga church yake you guy kesha ya 31st you guy.
Mm.
Eh, tukahubiriwa you guy. Tukaambiwa tutakuwa prosperous. Eh, tulikuwa tunaambiwa tu to believe we'll be rich. You guy nikabelieve.
Mm.
Yeah.
Unajua hiyo ndio ilikuwa tu vako yake. Yeye alikuwa tu speak it into existence. Say it with your tongue. You guy nili
Confession is
You get.
say it with my
possession.
Did you speak it into existence?
tongue, you guy like you guy nilisema say that Range Rover is coming.
Ukasema it's coming.
And then after kitu kama miezi 3 kwenda
Unajua nini? Eracha. Unajua shida ni nini? The Range Rover came. Shida ni you are not the driver. But it came.
you guy,
Okay.
Nilisema zote eh. That big house.
Mm.
Speak it. You
Yeah.
guy, tulikuwa tumeinua mkono juu.
Mm.
Lakini sasa kitu moja ilinishtua. Kitu kama 6 months after your story. Kwenda hapo nikapata hiyo ni chuo jo.
Yeah.
Eh, ni chuo si church.
Mm.
Oh, maybe
Mm.
Eh, church sasa imehama.
kuna nini? Unajuaje?
Mm.
Hakuna congregant speak it into existence. This church shall turn into a church. Into a school, yes.
Alibadilisha hiyo church ikakuwa chuo.
Mm.
So hapo hivyo Ngara wakatoka wakaenda tena area ingine. Walienda huko ndani, si ndio?
Yeah, walienda pale side ya jamu ya Forest Road
Eh.
Yeah.
after, yeah, so wako hiyo area, wako Forest Road.
So mi sasa after miezi 8 naona kumbe hii raya ilikuwa ina speak Chuo into existence.
Mm.
Si tukiwa tunaropokwa. Because yeye tu ndiye alifaidika, because yeye yake of course alikuwa na speak it into existence.
Yeah, alikuwa anaishi a soft life.
Hiyo chuo I think ilikuwa kweli.
Yeah. You guy was soft, man. It was soft.
Yo, msee alikuwa anaishi soft life. You guy, kuna time nimeona keja yake kama mjaka, I was offended. You guy. Unakumbuka hiyo keja yake?
Yeah.
Nakumbuka eh.
Times za COVID, eh?
Yeah.
Yeah.
Ulicheki floor?
Hiyo nilicheck.
Niko ni glass, eh?
Alafu nini kwa chini ya glass?
Is it a fish pond?
Yeah.
Aquarium.
What the fuck?
Tusamaki tunaenda pale tuna. Alafu mimi unajua, yeah, Ian, kama mjaka niko like, I'll make you fishers of men. Niko, that's food. That's food. Alafu you get hiyo time unasikia ile ya Moses Kuria. Yeah, unakaa Moses Kuria. Uthamaki ne wito thamaki ne ciao.
Yeah.
Niko like,
That's how you speak it into existence.
yeah, bana. Ila iko naishi a soft life.
Yeah.
Ilikuwa ni soft life.
Si unasema like it's so hard. It is so hard to defend like the ministry na nini. Ukiangalia like if there was a clear definition of wale watu enda hapo looking for prosperity and how in him being prosperous, unacheki.
Yeah.
Watu wengi hiyo time tulienda, kulikuwa na wasanii.
Yeah. Yeah, wasanii walikuwa wanaenda.
Wasanii walikuwa kibao.
No, of course.
Si kama ni size 8 ama ni size 8 Willy Paul. Kulikuwa tu na raya.
Yeah, kuna time yenda ilikuwa the shit.
Hiyo time Bahati alikuwa
It was the shit.
Yeah.
ameokoka you guy.
Alafu unajua kitu moja mjui juu hii raya. Hii raya ilikuwa baba before baba, you guy. Kunaitwa daddy. Ngoja time. Yeah, hata ile time akidu ya contributions za kuna time amebaiwa one sitting walimnunulia Prado. Yeah, ilikuwa hivyo ama Land Cruiser jo. Ilikuwa hiyo like, daddy wants a car. Alafu ni wife jo. Wife iko daddy wants a car. You guy kondoo zilitoa pesa jo.
You guys hiyo ndio, you guys hiyo ndio jina yao.
Yeah, jo. Si ndio kwambia alikuwa daddy jo.
Lazima wote wanaitwa hivyo jo.
Before hii raya jo. Mpaka niko sure jo on deathbed yake alikuwa mimi ndio nilikuwa baba. You guy aka take your last breath, you guy jo.
You guy hivyo ndo wanaitagwa, lazima umuite my spiritual father.
Ike kuna
Kwanza ukipata tu dem jo tuna nini?
Okay.
Unakatia dem, alafu oh daddy, hey, ni nini madam bana, hey. Unaita pastor namna hiyo na mimi niko hapa.
Yeah, yeah.
Ni wanaitagwa hivyo you guys, spiritual father. In short daddy.
Yeah, but hiyo raya jo. Mi lakini unajua hata mkiniuliza, I admire the dude.
Kuna
Wasi wanakupatia free money every Sunday. You can mean as enjoy jo. Rapture na Ian anaweza kuwa like, hey, buda. Cheki. Mko ni aje jo, hatufanyi weekend update. Niko like, hey, Rapture, I know it's time to concentrate on that cheesy podcast. Yeah, this one will be, we are going to do it monthly. You get like free money every weekend.
Yeah.
Alikuwa anapatiwa do.
Kondo zinakam, zinafanya job, alafu zinakuletea free money. Zinakuletea free, unaishi a soft life.
Alikuwa anapatiwa do you guys. Kwanza ma artist walikuwa wanamjenga mado manze, raya tu za kawaida, wase
Man, man.
Yeah.
wa business unajua.
Na si pia alikuwa na perform miracles, ama?
Huh? Z
Zii.
Hakuwa mtu wa miracles?
yake ilikuwa miracles you guys,
Oh.
Pale mnaenda kupewa msomo, pale mnapewa msomo like yeah.
yake ilikuwa ni prosperity. Yake ilikuwa ni serious.
Hakuwa na hiyo shika kwa jina.
Ah, zi, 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 zi.
Okay. Ah.
Hizo ziko kwa raya fulani na
You guy hiyo ni Moiro, raya za ghetto.
Mairo na nini?
Moiro, Kanyare.
raya za ghetto ndio zinalinda miracle.
Ngakanyare yuga.
Kanyare.
Lakanya.
You guy unaona hizi raya zina preach, raya zimesota. Ndio waga miracle, ndio raya zina, huyu ako na nguvu. Lakini huyu mwingine wa jani kuone.
Yeah. Cause lazima kuja na magari ya kifahari. Oh.
Magari ya kifahari you guy unajua huwezi anguka.
Ya kiuna.
Utasuti itachafuka.
Yeah, yeah.
Huwezi.
Ya kiuna hata it's not even Sunday. Cause even during the week kuna wale, kuna mothers, kuna yule wa single women ama women in wanakuanga na Kathy sasa ya wife.
Kuna special prayers for businessmen. Kuna businessmen, kuna marriage, hiyo ni ya madem. Sasa wale wanataka maombi ya kupata bwana.
Yeah.
Kuna maombi ya kupata kazi. You guy, kama uko jobless. Unaenda maybe for example Monday, unaenda maombi ya kupata kazi. Walikuwa wameziseparate hivyo, kulikuwa na ka schedule hapo.
O D E D.
Okay.
Hapo kwa wall. So kama wewe maybe for example uko na zile zinaitangwa generational curses. Unajua hizo ni gani you guy?
You get nazijuaga jo.
You guy unazimezea? Zinakuja.
Hizo zile you get generational curses.
Kila mtu kwenu amesota you guy.
You get ni poverty ya gwan, you get.
Kila mtu kwenu.
You guy ukiangalia kwenyu, unaangalia kwenyu you guy.
Poverty ya gwan.
Hata nguo hakuna mtu anaweza afford jo. Mpaka ma distant cousins.
Generational.
Sasa hiyo pia ilikuwa na siku yake you guy. Nilikuwa nataka kuenroll nikaona.
Yeah.
You get kwa kwenda juu generation.
You guy niliangalia hiyo generational curses.
Yeah.
Nikaona hii nikuje niombee.
Kwa hiyo ninakuaffect.
Yeah. Oh, sikuwa najua hivyo. Then ilikuwa church interesting sana. Mi
Ni church
Yeah.
sijui kwa nini nafikiria yeye ina perform miracles.
Zi.
Ah, but speak it into existence, yo.
Disease.
Mi pia ningeenda pale nimwambie like, speak no cancer into existence.
Yeah.
Yeah, like, konena jo, like, you know, ni gani hizi jo? Na hii si nini, hii ni for, of course, hii to make, unajua kitu kama cancer is such a serious disease, yes?
Uliona, eh. Yeah. Yeah.
And people are out here struggling with these things, but they don't have free money. Umsa alikuwa na free money.
Yeah.
Acheki, like umedanganya kondoo, kondoo zinakupatia pesa. Apart from that, you end up spending 600 million just to avoid going to heaven. Just go to heaven, man. That's too much money to spend at some point.
Meet your maker. Unajua sisi trying to live, you guys. We love life, man. We love life.
Like we mwenyewe jiuliza, kuna raya zinaendaga heaven juu ya 72 virgins.
Like,
Saizi iya nikupatie choice, eh? 72 virgins ama 600 million, gani unachagua, you get?
Yes, of course. You guys, of course, do.
600.
Yeah, si 72 virgins. Okay, yes, unaona. So inakuonyesha the power of money.
Yeah.
Wacheki.
Yeah.
Because me, I had rather have 640 million and 72 hoes. You get? Yeah, from different area codes. You get? You're like,
Ah,
On sports. Bet on sports with Line Bets.
yeah, so ira yeah, wacha ilale. But mnasema watu wamekuwa wakimona mpaka ma politician.
Yeah, I say most people ni wenye nimeona wakimourn, like, you know, like, oh my God, how could.
Sasa amekuwa kimon manze.
Kuna raia iliuliza kwa nini hajachukua Ruto?
Oh, okay, yeah. Shit, man. Leave the president alone.
So, you know, like God, like really, the answer is, unajua Mungu ndio ni strolling kwa garden, just picks the best fruit.
You guy. Yeah, shit, okay.
Yeah. Ujuangi hivyo?
Oh.
Yeah.
Wakristo wanaamini hiyo story sana.
Yeah.
Wakristo wanaamini wewe.
So ka 107 we see the best fruit.
Ah, you get when ni avocado.
You get mi nataka kwa hiyo avocado je.
You go na anasemaga tomato is a fruit, lakini
You guy, mi nataka kwa hiyo bad fruit, you guys. Sitaki kuwa good fruit.
Hey.
You guys, unaweza kuwa good fruit jo pale umeenjoy life.
Ilikuwaga nini?
Wewe try kumagine jo umepigiwa uko like, hello, is that, alafu naambiwa, is that Makarios Onyango? Yes, because yes, this is Makarios. Do you know that you entered the line bet, multi bet, and you won 60 million shillings? Niko, yes, I know. Okay, come for your check. Alafu ni dedi kwa barabara. Ah, zi.
You want to be thorn melon, eh?
Ai, mie zi, nataka nienjoy hiyo dojo.
Lakini sasa unajua kwa Wakristo si kudedi.
Hiyo.
Hata ma condolence mob zile niliona zilikuwa ni promoted to glory.
Till we meet again.
Oh, promoted to glory.
Promoted to glory.
Then that dude is happy. I don't know why I was saying wamejaa.
Promoted to glory.
If he's promoted, yes.
Yaani umeenda juu.
Okay. Afu nakuanga siku hizi mle mnachocha rest in power.
Inakuanga hivyo.
Niko, which power is this we are talking about? Kuna kitu ukuachaga powerless ka death. Death waga na ujinga. Ukiona death inakuwaga kijinga design. Ikikupata kwa choka unashonda. You hujapanguza rasa.
That's it.
Hapa tu ndio huko. Rasa zinakaa kuchukua.
Oh shit.
Yeah. Lazima raha ikupanguze rasa. Ah, zizi inakuwaga nini? But of course we don't wish any death on any person, but kitu tunatry kusema ni if you live a life ukifool watu, usi expect time umededi tukusifu. All this prosperity, whatever, speak it into existence ni nonsense. Yes, can you speak things into existence in your own way? Yes. But do you need a preacher, and do you need to pay this preacher every week ndio akunini?
On retainer.
Yeah, how need you? But history ya speak it into existence is a very interesting thing, eh? 'Cause mi kuna vitu naambiaga watu, I'm not religious, but kuna vitu si understandigi cho. Mr. Rapture, mi sijui. Wewe ulikuwa unajua utaenda up radio? 'Cause mi sikudanganyi cho. Ian, after nilisikizaga album ya Redman, album ya Snoop. So Snoop alikuwaga na kitu ingine like WL Alafu ilikuwaga na ni radio, ilikuwa the radio DJ kunaitwa "This is DJ Easy Dick saying that the dick is long while my time is short."
Time is short.
So nilikuwa sikizaga raya, alafu kulikuwaga na Redman pia alikuwaga na ka radio station fulani kwenaraniwa.
This is DEF radio.
Yeah, nacheki. So juu yao nilikuwa napenda sana kujifanyisha niko radio.
Yeah.
Alafu time unajua mimi ni Afrika America kwa what up, what up, yeah, what up, what up. Nikaend up nikido radio.
Yeah.
Na lazima niangalie from this perspective, considering the amount of people in Kenya and the amount of people who can do radio,
Ah, yeah.
Yeah.
the fact that I ended up doing it, I somehow spoke it into existence.
Mm. Yeah.
So na understand hiyo.
Mm.
Na nikipatiana another example of speaking things into existence, sijui kama mko mnajua hii story.
Mm.
Angel alikuwa anaogopa kifo sana, unajua hivyo?
Mm. I don't know.
Zi, zi, zi. Sikuwa na.
Like Angel alikuwa anapenda sana kubonga juu ya kifo. Like every time ulikuwa na yeye, she'd bring up death. Alafu apart from that, like hii time kuna time alikuwa anafaa kwenda kufanyiwa operation ya sinuses, eh?
Mm.
And she was there, alikuwa anaogopa akienda kwa sinuses hataamka, she'll die.
Mm.
What ended up happening, she ended up dying.
Meeting the angel of death.
So yes, so you have to know that like you can speak things into existence somehow. The tongue is a very powerful thing.
True, yeah.
So kuna hiyo element. So I'll not take that away from Q. Now what I'll take away from him ni commercializing that. Unajua ile kufanya watu hata hawanini, because hii it has to be on an individual level. Lazima we mwenyewe as an individual sema like, shit, I want better for myself, and then upull, because unajua life inakuwaga ni energies, eh?
Mm. Mm.
Like the more una understand, una learn your life, the more it becomes strange, you guy.
Yeah.
Because kuna hii story ya you guy, unajua hii story inasemakanaga tunaishi kwa universe, but hii universe iko kwa multiverse, you guy. Universe iko infinite, so the multiverse is infinite. Does that make sense, you guy?
Mm.
Juu kama tuko kwa multiverse na hii yenyewe place tunaishi, yeah?
We are somewhere lost calling shots, you know.
So you guy, place tunaishi haina mwisho, lakini kitu haina mwisho bado iko ndani ya kitu ingine ile haina mwisho. So how the fuck does that make sense?
Mm.
Unacheki, it makes sense.
I make sense, yeah.
But hizo ndio vitu za life. Hii story ya sijui inakuanga ni space time continuum. Kuna story za kuna ian fulani, place fulani, look, kuna ian fulani ile yura inaitwa Wagodhisha in another very successful porn
Mm. Parallel universe. Oh, wow.
Another universe, eh?
star in another universe. Nacheki. So kuna hizi vitu zote zile we don't know about life, yes, and we have to accept hatujui. Mi shida mua have na religion inasemaga inajua. Unajua hiyo story inakuwaga this is the way and my way is the way.
Unaput a full stop.
So raya inakwambia without Jesus you are going to hell. Kuna raya jo imezaliwa India jo ikaonyeshwa ng'ombe, so hii raya inaendaje hell na imeonyeshwa ng'ombe?
Hmm.
Unacheki. So hiyo nini, so she, but speak things, like have a positive mind state, approach life positively and things change. You guy, kuna kitu hata ushai speak into existence, kitu ushaifikiria eventually ka happen?
You guy, vitu mob jo, you guy. Unajua huh?
Apart from shida, you guy. Apart from shida.
You guy, mpaka Keroma pia una speak to into existence, you guy.
Yeah.
You know.
Eh. You guy, saa ile hauna kazi uko, Mungu.
Zizi.
Okay, that was food for thought.
Nitakula nini kesho? You guy, unajua on a serious note, kama hiyo unasema ya nini ya radio, pia mimi nilikuwa natamani sana kwenda kwa TV before ile time ya Vioja Mahakamani.
Zi, but on a serious note, kuna kitu yote? Oh, okay.
Nilikuwa nacheki hizo raya kwa TV zinanibamba mbaya sana. Kina Otorongongo, kuna Buda JB of course alikuwa anaitwa Masanduku pia yeye. Kulikuwa na mzee Ojwang. So nilikuwa na try kuwa imitate you guy.
Mm.
Najaribu kubonga vile wanabonga because naweza tell wana imitate pia raya zingine.
Yes.
So eventually nikaend up pale you guy kama Lambert Wekesa Wesonga you guy.
Mm.
Nimekajaza kwa television ya black and white Great Wall you guy. Raya ziko, hey, kijana, Ulifika huko aje?
Yeah.
You guy, nasema bado niko Githare.
Yeah.
So hiyo naweza sema nili speak into existence because nilikuwa napenda sana hizo raya. Nilikuwa nazifollow daily jo.
Okay. Na Wagodhisha?
No, of course, yes. Yeah. You know how
Unajua, inadhara ira ikiran for nini?
Eh? Eh?
Ikiran for governor Kiambu.
Eh?
Niko naambia kuna Wamatangi, kuna kina Wairia.
Eh? Eh?
Sasa kafagwa.
I'm a shukuru.
Wa mashukuru ni wenyu.
Yeah,
Wamashukuru.
Oh.
yeah.
Sasa inafaa mimi ni Wagodhisha. Kabla nifike hapa ni toba heki. Okay. So, Sayan.
Yeah, you happen. You happen. Ni zile vitu inaitangwa ni positive energy. So, ni ile unafikiria kitu so much. You don't know, like the fact that unafikiria kitu so much na inaku making you feel like you can become that person. It's like it's a positive energy yenye inaendanga. Stars align themselves. Mi kwa napenda kumimic wasee sana. Like voices, like fanya sauti ya nani, fanya sauti ya nani, fanya sauti ya nani. So at some point I knew maybe I didn't know that somewhere in life nitakuwa behind the mic talking about people na nini. And of course nakumbuka nini we used to watch these actors sana, like I think 20 to watch movie mob sana na nini, mpaka unaona like, yeah, unaona hiyo walk ya Denzel
Yeah. Yeah.
Mm.
ndio hiyo ya training day ndio alikuwa nayo wapi hiyo, alafu sijui nini.
Mm. Yeah.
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 So mi nimejoin, najipata ghetto. Of course si ati ni anything, I didn't have any show or anything. And then that time ndio uko na idea ya let's do something for let's shoot something. We can't be that work, you know?
Yeah.
So you end up calling Jim Chuchu na nini, alafu mnanieka kwa daro and sema like this guy has some good impressions na nini.
Yeah.
So later mpaka later najipata like tuko big screen imeita pro, of course you are there, kuna kilaunch kibigi. So nile sometimes najiuliza, hey,
How did this happen?
how did this
Mm.
Yeah.
happen, you know? So ni I think ni just being, don't lose hope. Nisema like even if kama una do, like just don't lose hope, do what you love.
Yeah, don't lose hope. Yeah. Yeah.
Now whatever, if you love what you do, unasema if you love what you do, it never becomes work.
You'll never work a day in your life.
Yeah, you never work a day in your life.
Yes.
Yeah.
Kuna raya inaitwa Brian KOO2 iliniuliza mwafu, we ufanya tu podcast peke yake. Uzuliza hizi raya jo, mufanya nini?
Is it on your podcast?
Mm.
Mufanya tu podcast peke yake jo.
Mm.
So alafu imenikumbusha jo, like back in the days nakumbuka nilisikiaga hii raya inaitwa KRS-One.
Yeah. Yeah.
Album yake ya 1995, eh? Of course tulisikiaga like much later.
Mm.
Alikuwa na part, alikuwa anasema stop the negativity and control your creativity. The rich is getting richer, so why we ain't richer? Could it be because we're still thinking like niggers? Educate yourself, make your world view bigger, visualize wealth and put yourself in the picture.
Mm.
Unacheki?
Mm.
Like Oscar Sudi jo, that dude visualize. Ushaona ile picha ya Oscar Sudi before and after?
Yeah, man.
Eh.
That dude ya hiyo time haezi kuambia, lakini one of the things utapata hata hiyo time alikuwa amesota hivyo, he used to visualize whatever.
You never lost hope.
So yeah, but ulicheki ile jo moja ile jo raha jo imesota jo, saizi iko kwa Maybach jo.
Msi alikuwa amepigwa picha kwa kapika piga. Mm. Mm.
Mm.
Ukiona jo Maybach,
Nishacheki hata ingine ya Murkomen you guy. Ampiga kwa bed akiwa kwa bed na kakienyeji kingine you guy.
si ndio jo?
Ushaona hiyo picha?
Yeah.
Zizi.
Nkakienyeji kamejikunja kera.
Yeah.
Kamejikunja kera. Na raya naye iko hapo hivyo kwa hiyo bed.
Mm.
Inakaka kienyeji you guy ndo kalikuwa kanapata hizo dreams.
Yes.
Usinidharau. Siku moja watu utaniona kwa runinga.
Mm.
You guys say wako mara kwetu you guy.
Eh? Ntanyorosha tax. Yeah. Siku moja ntanyorosha taxpayer.
Eh, eh, eh,
Utaniona
Tukae poa.
So it's 'cause kuna raya pia uattack msezi na kuambia you have a poverty mentality.
eh.
Unajua story, yeah?
Mm.
So yes, can there be a poverty mentality? Yes, there can be. Could these dudes have visualized wealth? Yes, they did, but they visualize it by hook or crook. So how I may make through hook and crook. Nacheki. But lazima ukuwe na that positive mindset towards life, 'cause vitu unajiambia eventually will happen.
Mm.
Nacheki hata vile usemaga reason watu Africans struggle na life ni ya vile sura iziwa juu ya do. Ushaisikiaga hiyo story?
Mm-hmm. Mm-hmm.
So mtoi anaraisiwa, mtoi kama the Jomo Kenyatta the second.
Yeah.
Sile raia huitwa Jomo.
Mm.
Mm, jamu, eh.
Kuna the first ile raia ilidedi.
Mm.
Alafu kuna the second, the grandson, si ndio?
Yeah.
Jomo Kenyatta the second ye amereiziwa akiambiwa do ni kitu poa.
Mm. Mm.
Like, oh, you want nini? Lakini unajua wewe umereiziwa jo, the first thing unasikia jo time unaweza money is the root of all evil. Uko like, oh shit, I don't want to be evil.
Eh.
Yeah.
So vitu kama hizo, money is the root of all evil. Hii ni kitu inatichiwagwa kwa ghettos. You guy, hizi raha kuna do zinakwambia jo money itakupatia freedom.
Yeah. Mm. Sasa kulikuwa na the rich fool. Nakumbuka mwenye
Mm. You guys hizo vitu umesema ni ukweli kabisa. Because mi nilikuwa naonwa wow, St. Bridget's Primary School. Alafu nikikuja kwa keja, mother alikuwa amebuy ka poster kengine kameandikwa "The roots of education are bitter." So nikisoma unaona ndio maana na but the fruits
Mm. Ah, sweet.
you guys nakacheki naona yenyewe nafaa kupigwa. You guys ilikuwa kwa kila hao jo.
The fruits of it, the roots, eh?
The roots of education are very bitter.
But the fruits are
Ah, sweet.
You guys sasa unajua ukisoma hiyo And then uvunjwe chuo uchukuli na ubaya.
Mm.
UK, lakini unajua umefanya jua nime bring up. Sikuwa nataka kuleta story ya majuu. Kuna lazima kuambia mwafu kwanza uishie majuu jo unatuambia vitu. You unajua fruits za majuu hazikuwagi tamu jo.
Ah.
Yeah, like kadhaa unazikula hivi.
Mm.
Gata shindwa.
Oh.
Gata vile napenda lemon tea. Tulienda na ira inaitwa nani? Tulienda na Onsando.
Mm.
Tulishia Walmart, you get nipata kilemon kibigi, ki GMO jo. Unakiseti hivi jo hakina flavor jo.
Lakini kiko na juice.
Hakina ile flavor. Yeah, iko hiyo juice iko, but si kama hii. Mjui hii Africa ni organic.
Ah.
You inakutandikaga blow jo, uko like the roots of education are bitter.
Yeah. When life gives you lemons.
Yeah, make lemonade. So kuna hiyo, but yeah, hii story yote ile tunabonga 'cause soon ni nigi sana.
Yeah.
Like hii ni kitu ya kutry kuencourage, like if you're going through some shit in life, try to have that positive mindset, si ndio? Inasaidiaga kwa saa zingine the negative mindset inaweza fanya usione opportunity place iko. Alafu kitu ingine pia musemaga, it's never too early to start and it's never too late to start.
Yeah.
Because pia kuna ujinga uhappen ile raya zinakwambia ukishafika age fulani haufai ku dream bigger. You can still dream big.
Mm.
Cheki la life ni contradiction, cause mu bonga pia juu ya marapa, cause hey, guy jo, Raptors unajuaga jo, mimi najua marapa jo, mpataga jo raya jo iko ka 45 ngombe jo buda jo kuna hii mixtape nataka kuunda jo buda ni kalazi jo hii guy. Tafuta kitu ingine at your age ile inakupatia do. Yes, bado unaweza do your mixtape, there's nothing wrong with it, but just have something else ile inakuingizia ka kitu.
Mm. Mm. Yeah, for Kenyan music and the industry, because politics affect everything.
Chuka sivyo. Yeah, politics nini.
So unaweza pata like, yeah, before Sakaja alete nini mobile studios, you get check, even they're not doing anything before who's next.
Yeah. Yeah, before hizo nini. But visualize wealth and put yourself in the picture.
Yeah.
Hivyo ndio raia wagenisema. Wacha tubonge politics kiasi, eh?
Mm.
So of course on Tuesday kuna vile the IEBC bill ilikuwa signed into law, si ndio?
Yeah.
Alafu during your time kuna vile like different leaders walifanya ma speech, na moja ni Raila alifanya speech akabaki amesema kuwa kunafaa kuwa na dialogue, na kwa history ya dialogue baadaye gava ikatokea ikasema kunaenda kuwa na 150 people wa the dialogue na 50 watakuwa youth na kila mtu ata facilitate his own blah blah blah. Yeah, watu wakakataa hiyo story. So baadaye Raila alienda akamit akina nani anaitwa akina Sifuna na pia anaitwa ni Crystal Asige. Alafu akatokea akasema zile za ati, naona watu wamesema hawataki dialogue. Unajua, I don't know kile politicians wana need ku realize, but the ways of the old, ama the old ways will not work the way they used to work back in the days. Saizi imefika level raya zishachanuka na raya zishajua it can't just be about the politicians, it has to be about the people. Unacheki?
Yeah.
So of course now another thing ikatokea ni Boni. Boni alikuwa anatry kuorganize concert ya Coast ya hizi story, alafu ati governor wa Mombasa akakataa ati juu anaogopa Gen Z watakuwa anti Raila.
Uh-huh. Yeah.
I don't think Gen Z watakuwa anti Raila. Wewe unafikiri hata hiyo kitu jina Raila hata inge come up kweli huko kwa ground?
I see. Mm.
Ingekuwa more about Ruto. Raia ziko focused. Umecheki mpaka nachiki raia kwa internet nasema like after we finish with Mr. Sugoi, we have to go to Kamwana. Kamwana has to tell us.
Eh. You guy Kamwana ndio next in line.
Yeah. So raia ziko focused.
Eh, Kamwana ndio next in line.
Mm.
So hiyo governor kama amecancel hiyo kitu naona hapo amescore on goal lingine.
Anachoma, anachoma.
Because first of all, even dropping Baba's name, I'm sure Baba was there like, what the fuck now?
Unaniingiza kwa shida.
Mimi sikuwa kwa hii kitu yoyote. But the fact that yeye amekataa ni, unajua, like this is a woke movement, unacheki. Na actually sisi tuko na dialogue. Mi sijaiona a time yenye like watu wamekuwa criticize sana the middle class. The middle class haitokei, unacheki. Cause ukicheki tu maandamano ilikuwa inachukuliwa ni ya watu wa.
Watu wamesota.
Eh, watu wamesota, watu wa ghetto.
Yes, majuzi tumecheki madoki wakiwa admitted pale Ministry of Health. Hey, the guy, they slept, they spent the whole night in the cold.
Walala hapo nje, eh.
Unacheki. So through this dialogue si lazima ati watu wakae chini. Kuna ile kitu watu wanaweza fanya together, mwambe mna speak with one voice. Kwani dialogue inakuangania nini? So anatuambia tu we should unite, we should unite, divisive politics sijui nini. But now when you're actually doing that, they don't like it. Na nilikuwa nimesema yes, when we unite, we don't like it.
Yeah, ile time tumeunite.
They love coming to us. Unachek juu ya Prado, juu ya nini.
Yeah.
Lakini when you tukienda courtesy call parliament, We are shot dead.
Mm.
So politicians wanataka tuende kwao, lakini wanataka kuja kwetu, but they don't want us to go to them.
Mm.
Unacheki? They wanataka to speak in one voice, but when you speak to one voice, that is not dialogue.
Yeah.
Unaona?
Yes.
So hao ndio wanaenda wakichange the narrative, the narrative.
The dialogue has to be something that's good to them.
Eh.
Yes.
Dialogue ni hao wenyewe wakibonga.
Dialogue ni hao wenyewe. Ndio maana hata jana nilikuwa naambiwa, baba tulikuambia ukae home.
Mm. Mm. Mm.
Yes.
Ah, atulie.
Hata kuna alikuwa Photoshop na Chrome.
Yeah.
Kuna ati ameshika ka Chrome mzinga.
Mm. You go home.
Because this is bigger than them, and na hiyo ndio nini, na hiyo ndio kitu inawashtua.
Yeah, yeah. Mm.
Because politics wanasemanga it's all about interest, unacheki?
Mm.
Na the fact that no one party politics zimeisha as of tuseme,
Mm. At least in urban, like in Nairobi.
unless in urban areas, unacheki?
Yes.
So hii movement, mse akitoa movement moja alafu aipeleke coast, wataambiwa, oh, we ndio unaallow, we ndio unaallow, we ndio unaallow, we ndio unaallow.
Mm. Mm. Mm.
So watatry kuzikill.
Mm.
Yes, so dialogue is supposed to come from them but not from us.
Yeah, yeah.
That's where the problem is.
Yeah. Alafu kwanza talking of protest, tuta come back to history ya dialogue. Mr. Rapture, ulicheki jo, ulicheki ule karao jo? Cop Shakur.
Mgani huyo? Mm?
Huyu karao anaitwa Shakur.
Oh, ule mwenye alikuwa
Alikuwa na protest jo jana jo.
na ka placard.
Mm.
Ah.
Cheki ule aliinuliwa jo.
Aliachiliwa?
Sijui kaa ashaachiliwa.
Ah.
Sijatry namba yake kutry kucheki nini.
No, yeah.
But ulicheki jo vile alihandwa jo. Unajua ikifika level makarao na protest, you get, unajua ni tension, eh?
Sikucheki. Ah, hiyo ni tension mbaya.
Mm.
Hiyo ni tension mbaya. Na hiyo ni kitu Ruto anafaa kuwa rada.
Mm.
So nakumbuka nikisho makara wengi wale wako sahi.
Mm.
Wale sasa unaweza sema ni senior kidogo.
Mm.
Tuko almost the same age.
Mm. Mm.
Hao wengine wote ni wadogo.
Yeah.
Hao wengine wote ni wadogo.
Mm.
So unapata hizi raya ndogo si kama wale makara wa kitambo.
Mm.
Hata wataki kuishi kwa hizo keja za mabati, you guy.
Yeah, yeah.
Ni makarao pia wa soft life.
Mm.
Na wanaona mshahara haitoshi.
Yes, yes.
So kama mshahara haitoshi, oh, pia wanalia Zakayo.
Mm. Mm.
Zakayo itabidi ushuke. You guy na wako na uniform.
Yeah, yeah.
So I think pia makarao wamechange mentality. Hiyo ni tulibongelea time nyingine.
Mm. Mm.
Hata ukiwaambia wapige watu, si kama wale wa kitambo watapiga watu hiyo design. Kuna wale ndio watapiga, unajua inasemekana kuna masquad hapa na pale.
Yeah, it just takes one. Yeah. Mm, mm.
But makarao pia wamechange.
Mm.
Wametoa hiyo mentality ya kupiga watu sana. Hata makofi siku hizi ni ngumu upate karao ati anakuslap.
Yeah, yeah.
So unajua kama kitambo vile chances za kuslapiwa ukibambwa zilikuwa
Mm.
Yeah.
very high.
Yeah, yeah, yeah. Mm.
Because if you instill the idea of a better Kenya kwa hawa makarao, you guy, kitu ya kwanza itakuwa nini?
Mm.
Ita reduce the bloodshed.
Mm. Mm.
Na bloodshed ikireduce, voice ndio.
Inaanza kupanda.
Yeah, yes.
Inaanza kupanda.
Mm.
Pressure ina increase. Na ndio maana
Pressure
Yeah, yeah.
like hata ukiangalia nini zote za Ruto, I want to thank our security officers,
inapanda.
Mm.
because those are the only people wenye wako side yao.
Wanawabembeleza.
Yeah, yeah.
I want to thank sijui nini.
Mm. For acting professionally.
I want to thank. Yes, I want to thank.
Mm.
I want to thank.
Jota makara wengi, hiyo time ya ma protest walikuwa na nini tu, walikuwa wanaambia raya za kawaida.
Yeah.
Mm.
Sisi hatuna ubaya. Hata sisi tunachia Kenya ni mbaya.
Mm.
Vile sasa tunachia tuko kazi tutafanya aje? Songeni
Yeah.
Yeah.
pande hiyo kidogo.
Mm.
Unakumbuka ile protest iliendaga, wewe ulikuja hii nini baada ile niliendaga ya first.
Mm.
Ile yenye haikuwa na violence hata kidogo.
Yeah.
You guys walikuwa wanatulia tu hapo kwa ndai because wengi ni wa young.
Yeah, yeah. Mm.
Unajua makara wa young ndio hutumiwa kwa riot. Juu riot ni kitu ya budae zani mzee, hata akiwa karao.
Yeah, yeah. Mm.
So makara wa young wanajua, hata kulikuwa na ka video fulani. Kakarao akiomba namba ya simu, shakacheki.
Yeah. Oh.
Hey, you girl itadem jo.
Yadem. Mm.
Nipatie namba ya simu alafu maandamano ikiisha.
Yeah.
You guy akapatiwa namba, akatoa kasimu kwa combat.
Yeah.
Yeah.
Damn.
Sasa Ruto pale useme Ruto must go alafu nichiba. You guy aliomba namba jo.
Yeah.
Yeah, yeah, yeah.
Aliona hutu tu buddies you guy.
Mm, mm.
Yeah.
Yeah.
So unaona makarao, unaona wamechange because kitambo ungepata karawata anabonga na protester.
Mm.
Ilikuwa ni ngumu you guy.
Yeah.
Ilikuwa makarao wako ile side, protester wako hii side.
Mm.
Hata hiyo barrier ya mahali wanakaribiana kama vile tunaona sasa kulikuwa hakuna.
Mm. Yeah, so nini, Ushakura alishikwa and of course tuna hope all the best for ye, 'cause alikuwa amevaa hiyo nini yake jo ya nyama jo, afu iko na nini naka, kuonyesha vile gava, 'cause gava iliangusha watu.
Kuna blood. Yeah.
Alafu gava si unajua iko inaongea in two tongues. One tongue ni ile ya hivi, ingine ya hivi. Alafu of course talking of damu, lazima pia tubonge juu dem jo. Udem jo, kuna time musike go dem ni lawyer.
Nashinda udem ni lawyer kweli jo. Karen Nyamu ni lawyer aje udem? Ulichiki ile alitoa, alienda parliament jo, iko zile za "Mr. Speaker sir, I've lost 10,000 followers, Mr. Speaker sir, on Instagram, Mr.
Nilisikia.
Speaker sir. Alafu it's because of misinformation. I said that nini, girls only ni sanitary towels that come from nje ndio zitakuwa taxed, and they asked me, 'Which sanitary towel do you use?' And I said I use tampon." You guy, tampon ni brand?
Yeah.
Zi.
Tampon ni,
Tampons ni kale ka madem.
yeah, but kuna brand inaitwa tampon.
No, see.
Zi.
Udem unajua kuna vitu yo uongeaga jo mpaka ushaisikiza akiongea mpaka ukajiuliza nani yuko na kuma katikati yetu, mimi ama wewe? Ushai notice?
Kanakuwa kametuparada, anakuga ametuparada mbaya.
Yeah. Like, 'cause alibonga nika tampon ni brand.
Like hata
Ami nilisikia vitu zangu, sindio?
no, shida ni like, sasa I think blunder ilikuwa ni hata chenye ana use ni important, unacheki? So ili get aliyejielevate in explaining, answer yake ilikuwa dismissive. Unaona, like there are people, ni alijeka hiyo class, like, check, sina ujuzi mob na nini, but of course it's not a brand, it's not a brand, it's a
Sindio? It's a nini, it's a different, kuna tampon na kuna pad, sindio?
Yes, most of yeah, utumia.
Hiyo nikaa kusema I use a pad ama? 'Cause tampon, I think kuna different brands za tampon.
Yeah.
Yeah. 'Cause tampon tunaijua jo. So unajuanga ile unaonaga saa zingine jo zile siku za uhuni jo unachikituka string tu hapo.
Strings attached, eh? So
Uko, yeah, uko tu leo sipati kanyamo. So udem mi nashindwa na yeye.
Eh?
Alafu the fact alikuwa on Senate floor inakuwa inakuonyesha like third world politics ni sad. Uko on Senate floor ukilia Instagram followers.
Yeah.
You guy, Brito imechange parliament majuzi. Hey. You guy, kuna kitu waga fun kaa kuwatch parliament ya Brito. Alafu inakuwaga ni issues, hakunaga ujinga. You guy, ni tunaongea juu hii, tuongee juu ya jobs, tutoke kwa jobs tuongee juu ya nini, infrastructure, tutoke hapa tubonge juu ya gei yetu jo. Inakuwaga jo mtu amesimama in a third world country analia Instagram followers. We kwenda huko na Samido hapo.
Kuna utoi mob sana, kuna utoi mob sana. Sasa ikifika mahali apoteze mpaka hiyo account. Unajua kuna watu wamepoteza accounts kama KRG. Alipoteza account kabisa.
Ya ile ya nini, ya TikTok.
Ile ya TikTok.
Or maybe alinominatiwa because of followers. Maybe if that, ile kitu ma nini wase ni the first thing hata alikuwa nominated. Si ati alikuwa ameua sana ati watu wakaona like ati they need you there. So ni ile yeye ako nominated na anachoma.
Yeah.
Na anachoma.
Anachoma, alafu unajua anachomea Ruto. Anachomea Ruto sababu ukiangalia madem, unajua hata hii protest madem ndo walikuwa wengi.
Yeah.
Alafu wale madem werevu ni wengi sana ke. So vile amenominatiwa na anachoma picha, anakulisha mpaka madem moto. Unashindwa sasa kama Ruto alinominate tu dem. Kwa madem wote,
Because anaongea on behalf of Ruto. Anaongea on behalf of UDA. It's not the people.
Yes.
It's not the people. Like ukiangalia either with the difference, because I think Nani is also nominated, Asige. Both of them.
Check your difference jo.
Unacheki your difference.
Yeah.
Yeah.
Asige anajuaga kile anasema, like kuo dem na yuko na even like ni blind na bado she sees much much ahead than like udem jo.
Na anaona mbele.
Kuna time anabongaga like yeah.
She's blind.
Asige si ni disabled.
Anakuwaga blind. Aliamka tu jo siku moja jo akapata jo giza jo. You gay, watu hucheza na life jo. Hii life jo, ile life can get all up in your ass.
Yeah. Karen anachora giza.
Yeah.
Na like
Karen anachoma. Udem anidi kunyamaza.
mpaka even the president was asked like, why do you allow such clowns to talk?
Na ni wengi manze.
Ati sometimes I sit her down. Alichoma pia na hiyo response.
Kwanza hiyo time alisema ati nilikalisha Karen chini, nikamwambia vile anaongea. Raya zilikuwa sasa unamkalisha chini.
Kile akiongea mbaya, hukucheki akiongea mbaya, like, "I'm the most humble. They say that I'm arrogant. I'm very humble." Shut the fuck up. If you're humble, you'd shut the fuck up. That's the first thing ungefanya, ungenyamaza, sindio?
Yeah.
Tungeanzia hapo, we nyamaza, 'cause odem amekuwa akichoma sana. But yeah, so tukigo back to hizi politics, eh?
Mnachekizi protest ikienda wapi? Because saizi inasemekana concert ya Mombasa imekataliwa, so concert itakuwa wapi?
Concert itakuwa Nakuru. Nimeona Boni ameupdate sahi sahi kitu kama 30 minutes ago.
Yeah.
Amesema itakuwa Nakuru. Boni bado anataka kupeleka hiyo memorial ya wale mavijana wamedai because unajua bado wanapatikana.
Yeah.
Kama kuna wewe anaitwa ni Denzel. Denzel huo kijana wa Kampo. Si unaona amepatikana juzi. Amepatikana kwa kwari. Mwenye alikuwa tortured na akadedi.
Yeah.
So bado Boni anataka kuendelea na hizo memorial mpaka wale wote wamededi at least wakuwe honored, unajua. Juu unajua hiyo kuzikwa na flag niliona. Cheki ma military walisema haifai. But bado Boni anaendelea tu. Hatufai kuwekelewa flag ya Kenya kwa sanduku kizi.
Why?
Okay, but nini si, kuna post ya Boni alisema tuwekelee barua Twitter. Government AAS Nasir has spoken to Hus Khalid and looks like the Mombasa edition of Shuja's memorial concert is on. Once we have, yeah, yes, once we have written approval we'll make an official announcement.
Wamebonga?
Muthoni DQ, 'cause kitu moja ile najua hata rao wakwe nini mjinga aje lazima kwa hizi Ruto must go lazima kwa zina mbamba. Unajua hiyo?
Zina.
Unajua politicians au jifanya hizi raia si mabeste. Hii raia ikienda chini hii ni yeah, ni all about interest.
It's all about interest, eh?
So
Na akijaribu kuingia hapo hivyo katamnukia mbaya. Vile tu aliambiwa akae huko kando, akae huko kando.
'cause yeah. So hii nini ya Nakuru iko but itakuwa 28th of July. Yeah. So ya Nakuru itakuwa 28th of July.
Oh.
So hii weekend itakuwa masai za Mombasa. And yeah. Wacha tucheki vile ita happen. But of course hizi raya za online bado zinachapana vita hizo zenyewe kwa zenyewe. So kuna hiyo ujinga. Alafu pia story ingine ile pia nilikuwa nataka tubonge ni kuna msee fulani alifikishwa kotini. Msee mwenyewe anaitwa Kelvin Mwamwiri Mangare. Inasemekana ye mwenyewe aligain access into parliament 4 times between April and July and was allegedly found with electrical switches stolen from parliament building worth 2.6 million at the time of his arrest on Monday. So iraya inasemekanaga ili break into parliament na ika disable CCTV cameras a day before the anti-finance bill protester stormed into. Wanna believe your story?
Nazi.
Ay, hiyo ni hadithi.
Zi. Na hiyo.
Sindio?
Hiyo ni hadithi.
Hiyo ni story za jaba.
Unajua hii gava kitu moja hawaelewi. Tu hadithi twa utoi kaa utwo tunawachomea.
Yeah.
Juu wanafikiria ni kama wanazubaisha watu. Unaona story kama hizi you guy. Hizi ndio zile story Ruto anafaa kuongea juu ya pick up kwa watu wako online.
Yeah.
Si uongo.
Mm.
Hizo ni story za kuongea kwa watu wako online.
Yeah.
Watu wako online, watu wa pick up,
Hizo ni ma pick up lines.
Mm.
unajua zile umeenda, hey, watu wa Kipipiri, wacheni niwaambie.
Mm.
Juu hizo ni raya ziko kwa market, haziingiagi online.
Mm.
Ah, ni zile tunaelewana.
Lakini sisi watu tuko online,
Yeah.
Mm.
Okay.
Kuna vitu zingine hata Itumbi mwenyewe amwambie.
Yeah.
Amwambie hii usiandike online.
Mm.
Watu wa online tayari wameshajua hii story.
Mm.
So wewe ngojea tu ukifika Nyandarua hapo kwa market.
Mm. Yeah.
Because unajua hizo raya huwezi ziblame sababu unajua ile kazi wanadu kuingia online.
Mm. Mm.
Unajua watu wa kazi ya mkono hawaingiagi online.
Yeah.
Because unajua online ni time.
Mm.
So yeye either asikize radio ama aone TV jioni ama asikie sasa speech ya mwanasiasa you guys juu ya tractor.
Mm. Yeah. You guys hizo raya za unadharau ndio ziko online mbaya.
Yeah.
In between Pornhub ni news. Geja Pornhub fanya raya zinaingia pale jo. Raya ingia garaka sana. But hata nini yo, I think the last story naenda kubonga juu yake ni sijui kama mlicheki clip jo. Kuna dem jo wa Kanjo aliingia jo kwa ndaa ya wenyewe jo. Jo raya nini public ndio ilimtoa jo. Tolewa jo. Afu unajua alitolewa gani? Chukua number plate ya gari ushtaki gari jo. Chukua number plate ushtaki gari. Ilibidi jo atoke jo. Alikuwa shaingia akajisunda kwa kiti ya ilikuwa
Bado hawajaacha hiyo toi. Kutoka watolewe mbio kwa ile alienda kudropiwa.
Mko pande gani?
pale the bazaar.
Oh.
The public raya ndo zilienda jo. Unajua saizi raya zinishaanza kupata guts.
Hey, Joe, wacha nikushow.
Hii country inaenda kuchange jo.
Yeah. Kwanza, I don't think you're supposed to try anything side za Moi Avenue.
Hasira zile ziko sahihi. Hasira zile ziko sahihi.
Sahi.
Hata kama wewe ni police officer wa traffic. Raya moja ikishaanza tu, wewe nini unaninyanyasa, Ruto must go. Unapata raya.
Yeah. Unaanza kutulia.
Hiyo ni safe word.
Ruto must go ni safe word.
Safe word you guys, Ruto must go. Raya zikisikia Ruto must go. And then unajua sahihi Unajua the public were gonna take advantage ya ile kitu ina happen. Sasa tunaweza shikwa na makarao na crime tu ya kawaida.
Yeah.
Uanze tu kupiga nduru, I'm being abducted! Abduction! See you.
Yeah, na raya zikuje.
Na raya zikuje, huyu anakuwa abducted namna gani?
Yeah.
Mm.
Ikuwe ni mtu ana gun. Juu kama hao unajua kanjo ana gun. You guy walilenga hiyo story ya raha. Walilenga story ya raka jo. But wachie ujinga kuingia kwa mandai za watu jo.
Hiyo utoi wasifanye sahi. Wasifanye, especially CBD. Raya zimejam jo CBD.
Yeah, wacha tucheke kule hizi ma protest zitafika. But of course sisi wote tuna hope like for a better future. And tukimalizia of course Mr. Rapture, uko ready ku go for dialogue? Uko ready for dialogue?
Z you guy. Z kwanza vile niliona kuna mabodi zinatokea tokea. You guy dialogue Z kabisa kabisa.
Yeah.
Ile tu nani Raila na Ruto wanafaa kuelewa hii generation ilishafanya handshake. Si walikuwa wanasalimia waheshimiwa? Walikuwa wanapatiwa namba, leta namba tumsalimie. So hao wako late na hii handshake yao ya kiraya. Si tushajua ni kusalimiana you guy.
Yeah, yeah.
Mm.
Tukiona MP anachoma hata huo mahali. Mimi nilimsalimia you guy.
Oh, ushamsalimia? Oh.
Lakini sina namba yangu official.
Yeah, lazima Joan wale. Yeah,
Ni raha vile nilisikia inaweza madara ya, niliona inaweza
kuna raya fulani ya Northeastern jo. Sijui mtu aliambia, kaambia mimi utajua mimi ni nani? Mimi ni serikali jo.
Mm.
Takuweka kwa grave. You guys,
Ah, take it to the grave.
Ndio nilikuwa nasema hii story ya mapolitician wasi wanaweza tuokolea ni wasi wako majuu jo.
Mm.
Yeah.
Mm.
Like, mimi ningekuwa niko majuu naishi pale majuu. You guy ningekuwa na supply hizi raya na porn najua sijaiona. Wajua ile porn hata wewe mwenyewe you watch. Yeah?
Yeah.
Unachuka una download hivi. You guy unarushia Farah Maalim pale juu raya inaamka asubuhi kwa, yeah! Yeah.
Hiyo nilitumia mbana ya nini Mles. Miguna alikuwa ameshare hiyo namba. Nikatuma ka message. Farah Maalim, kuja unimalize mmoja one of the
Yeah. Again unajipeana hapa kwa podcast you guy. Ila sita cheki, yeah. Ila ita refer to.
Ulisema utaua watu 5000.
Yeah.
Yeah.
Niko hapa nikujie.
Ian, I've gotten the first of the 5,000.
Mm.